Mwalimu mkuu Samuel Mabea alipeana taarifa kwamba Wycliffe Okio, mwanafunzi wa kidato cha pili wa miaka 16, alitoweka shuleni tangu mwezi wa Mei.
Mtoto huyu hajakufia hapa. Tunataka administration ya shule ituambie ni nini kilifanyika.
Kwa taarifa yake kwa polisi, Mabea alisema alijulishwa kuhusu tukio hilo siku 12 kutoka kwa mwalimu wa darasa.
He told me during the holiday that, "Mom, I'm going to work hard and achieve."
Polisi pia walithibitisha majeruhi kwa mwili na neti uliokuwa ukining'inia huru kutoka kwa paa wa choo hilo. Mwili hiyo baadaye ilihamishwa katika chumba cha maiti cha Keroka.
Tarehe 20 ndio tulipata official report ya kwamba alipotea.
Alafu tukafanya uchunguzi, akaita watoto, watoto wakatuambia, watoto siku hiyo, siku ya Alhamisi walichapwa kwa sababu ya kelele gaki.
Duru za kuaminika katika shule walisema kuwa baadhi ya walimu walikuwa wakiwapa wanafunzi nidhamu wakati mwanafunzi huyo aliporipotiwa ametoweka.
Where is internal security officer? Where is my
Kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Kasipul waliingia kwa hasira katika jiji lao la Oyugi wakishinikiza kukamatwa kwa mbunge wao Charles Were Ongondo kufuatia vita katika hoteli ambapo wasaidizi wa mbunge huyo walimshambulia na kumdunga kisu mwalimu ambaye sasa yuko katika hospitali ya Kisii.
Whatever has happened in our constituency is not acceptable and we will not accept it.
Shambulizi hili lilitendeka mbele ya mbunge huyo ambaye alienda mafichoni baadaye. Inasemekana mwathirika Joseph Jabuya alikuwa ni mshauri wa kisiri wa mbunge huyu na walikosana mwezi mmoja uliopita. Daniel Kariuki, MBCI.